Basement kwa siku ya leo ni Jumaa nyingine nzuri kabisa, mwezi wa tatu, bado tuko katika mwezi wa Malkia wa Nguvu. Ijumaa siku ya leo tukiwa tunaelekea kwenye weekend. Sijajua wewe unaianzia weekend yako ukiwa wapi na weekend yako itakuwaje hiyo, I don't know. Lakini mimi kwa weekend yangu nimeianzia hapa hapa mjengoni Clouds, na niko na wewe sasa hivi mpaka pale ambapo nitamaliza show hii ya News Basement. Lakini ni kila siku show hii. Kwa hiyo nikwambie tu ninakukaribisha sana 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 uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu, ili ukifanya hivyo basi unakuwa ni kati ya watu wa kwanza kabisa, mapema kabisa unakuwa unapata kazi hizi kila zinapodondoka kila siku. Utakuwa unaweza kuziona kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikuulize tu kwamba maisha yako ya kila siku, menendo yako ya kila siku, je, inakuletea mafanikio chanya? Je, watu unaowasiliana nao kila siku na kutembea nao wana impact gani katika maisha yako? Hilo ni swali la kwanza siku ya leo ambalo natamani kulifahamu na kusikia kutoka kwako. Karibu sana, ninaitwa Upendo Shekaoneka. Tumerudi tena, na kabla sijaanza story ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo, nikukumbushe tu tayari umesubscribe. Lakini pia kama sio hivyo, unaweza ukamwambia pia na ndugu yako, lakini pia mnaweza mkaitazama show mkiwa wawili watatu. Leo kwa sababu najua ni weekend, kwa hiyo bila shaka wewe uko nyumbani pamoja na mke wako, bila shaka na mpenzi wako, bila shaka uko na familia, mama pamoja na baba, basi nikwambie tu karibu kwa pamoja muweze kuiangalia show hii. Kwa hiyo unaweza ukaitazama pamoja nao. Ila kama wako mbali, nikwambie tu pale YouTube kuna sehemu imeandikwa share. Unaweza ukaclick pale alafu ukashare link moja kwa moja na wao ili waweze kufurahia kuitazama show hii pamoja na wewe katika usiku huu wa leo. Leo tunaanzia huko visiwani Zanzibar, ambapo kuna habari si nzuri sana, imenisikitisha kwa namna moja ama nyingine mimi baada ya kuisikia. Habari hii inamhusu mtoto ambaye alikuwa ametupwa na mama yake, na mtoto huyu ameokotwa. Huyu anaitwa Riziki Ali Hamadi, ni mkazi wa Chumbuni mjini Magharibi Zanzibar, ambapo yeye ndiye aliyemuokota mtoto huyu mchanga sehemu ya kuchomea takataka baada ya watoto kumuona mtoto huyo kwenye takataka na kumuita. Riziki anasema baada ya kumuokoa mtoto huyo alimuogesha na kisha kuwasiliana na vyombo vya usalama. Mkuu wa wilaya ya Mjini Magharibi Idrisa Kitwana amesema wamempeleka mtoto hospitali kisha wataanza uchunguzi kubaini aliyemtupa mtoto huyo. Hii ni moja ya habari ya kwanza kabisa ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo, lakini ni habari ambayo imenisikitisha sana sana sana. Lakini tunaona serikali kila siku vyombo vya habari vinaelimisha kuhusu ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia uzazi ulio salama, uzazi wa mpango, namna gani tunaweza kujikinga kupata watoto ambao hatujawahitaji au hatujawafanyia maandalizi. Kwa sababu kitendo kama hichi cha mzazi kufikia kumtupa mtoto ina maana hakuwa na maandalizi sahihi ya kumpata mtoto huyu. Lakini inamgharimu maisha ya mtoto, inagharimu maisha ya kiumbe kwa sababu tu ya uzembe wa mzazi aliofanya wakati akishiriki bila shaka tendo hili. Kwa hiyo inampelekea kupata mtoto na mtoto ambaye anakuja kuishi kwa mateso duniani. Amefanya jambo hili la kumtupa mtoto huyu ambalo kwa namna moja ama nyingine si jambo jema kabisa. Kwa hiyo ni kushauri tu wewe ambaye ni kijana na unatazama sasa hivi show hii, au wewe ambaye uko nyumbani na ni mzazi au hujatarajia kwa muda huu kupata watoto, basi hakikisha unatembelea vituo vya afya, hakikisha unafuata ushauri wa namna gani unaweza ukapangilia muda gani ni sahihi kwako kupata mtoto. Usiongeze ongezeko la watoto wa mitaani wala watoto wanaolelewa kwenye vituo. Na mtoto ana haki sawa ya kuishi, mtoto ana haki sawa ya kupata malezi na mapenzi ya baba pamoja na mama, mapenzi ya familia, malezi ya familia. Mtoto ambaye analelewa akiwa anakimbia kimbia mitaani, mtoto ambaye analelewa akiwa hajui mapenzi ya baba wala ya mama, baadaye pia anakuja kuwa mtu wa ajabu, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kuwa baba ambaye hajawahi kumuona. Mtoto hajawahi kulelewa na baba, kijana hajawahi kulelewa na baba, alafu baadaye mnatamani awe baba bora. Hatutengenezi wa baba walio wazuri kwa sababu hajawahi kupata yale malezi ya baba. Kwa hiyo jichunge sana wewe Mtanzania ambaye unafikiria kufanya kitu kama hichi, kisitokee kabisa, kwa sababu ni habari moja ama nyingine ambayo inashangaza na inasikitisha. Tupate break kwa ufupi, tukirudi tunaelekea mbele mbele zaidi, ambapo moja kati ya habari ambayo ninayo siku ya leo ni kumhusu baba mmoja ambaye amemkata mwanae kichwa. Ilikuwaje na ni kwa nini alifanya hivyo? Nitakuja kukujuza hapo baadaye. Karibu kwenye Show tena sasa hivi, na nikukumbushe tu kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia nikwambie kama hujatufollow katika mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Twitter, unaweza ukafanya hivyo sasa hivi. Instagram ukiandika Clouds TV, Clouds FM basi unatupata, lakini ukifika Twitter ukiandika CLOUDSMEDIA unatupata kwa uzuri kabisa. Tufuatilie kule, unakuwa unapata update pia ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa siku nzima. Sawa, nataka tuelekee mpaka huko India ambapo limetokea tukio la kusikitisha na la kushangaza la baba aliyemkata binti yake kichwa. Nini kilitokea na ilikuwaje? Baba wa watoto wanne amemkata kichwa binti yake wa miaka 17 na kubeba kichwa chake barabarani kwa sababu hakukubali mahusiano ya binti yake. Sasa hapa mahusiano ni mahusiano ya kimapenzi. Binti huyu alikuwa ana mchumba, ana boyfriend tayari. Kwa hiyo baba alikuwa hamtaki yule kijana na ndipo akafikia kufanya tukio kama hili. Maafisa wa polisi walimuuliza mtu huyo jina lake, kichwa kinatoka wapi na kilikuwa ni kichwa cha nani. Jamaa huyo anaitwa Kumar na alikiri kumkata binti yake kichwa na kitu chenye ncha kali, kwani hakuwa na furaha na uhusiano aliokuwa nao. Nikimnukuu baba wa binti anasema, nimemuua. Hakukuwa na mtu mwingine nyumbani. Nilifunga mlango na kufanya tukio hili. Mwili wake uko ndani ya chumba. Alidai pia kwamba angemuua mpenzi wa binti huyo kama angeweza kumpata, yani huyo kijana. Kumari alikamatwa na polisi na kuwekwa chini ya ulinzi. Polisi walipata mwili wa binti yake nyumbani na wakaupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi pamoja na kuhifadhiwa. Unaambiwa katika jimbo hilo ndilo linaloongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya uhalifu dhidi ya watoto, na katika mji huo tu kuna kesi 7444 ikifuatiwa na eneo lingine linaitwa Madhya Pradesh ambalo lina idadi ya kesi za kunyanyasika kwa watoto 6503 na kufuatiwa na eneo lingine linaitwa Maharashtra. Sawa. Hiyo ni habari nyingine ambayo nilikuwa nayo kutokea huko India. Kwa namna moja ama nyingine imenisikitisha, lakini sijajua kwa tamaduni za watu sana huko. Lakini kwa sasa hivi kwa utandawazi uliopo, kwa namna nchi zinavyoenda kwa sasa hivi, tukiongelea karne hii, tukiachana na mambo ya zamani ambapo watu walikuwa wakichaguliwa mume, akichaguliwa mke, wakichaguliwa wachumba, kwa sasa hivi tunaona hiyo kitu haipo tena. Na binti au kijana ana haki kabisa ya kuchagua ni nani ambaye anatamani kuolewa naye, ni nani ambaye anatamani kuanza naye mahusiano, ni nani anayetamani kuishi naye. Ana haki kabisa. Na pia kwa wazazi, sidhani kama hii ilikuwa ni adhabu sahihi kwa binti huyu, kwa sababu kulikuwa kuna adhabu nyingi ambazo nafikiri angeweza kumpa binti huyu. Labda angesema umri wake ni mdogo, labda miaka 17, sitaki aingie kwenye mahusiano sasa hivi. Angeweza labda akamnyima kutoka nyumbani, angeweza labda akamwambia sitaki kusikia una mawasiliano na huyu kijana. Labda kama alikuwa ana simu ambazo zinawasaidia katika mawasiliano, angejaribu kukata mawasiliano yao, lakini sio kufikia kiwango hichi cha kumuua na kubeba kichwa cha binti yake huku akizunguka nacho mtaani na kukiri kabisa kwamba amefanya tukio hili. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba baba huyu bila shaka ana tatizo la akili. Hiyo siwezi kujua na hawajaongea chochote kuhusu swala hilo, ila anaonekana ni mtu mzima mwenye akili zake, na hata wakati akilizungumzia tukio hili wala hakuwa anaogopa, alikuwa akizungumza akiwa full of confidence kwamba amelifanya tukio hili. Imenisikitisha sana. Tukiondoka huko tunaelekea mpaka kule Iraq ambapo leo mchana mapema kabisa, kama umefuatilia mitandao, Papa Francis ametua Iraq tayari, na safari hiyo ni ya siku 4 ambayo anakusudia kuihakikishia jamii ya Kikristo inayopungua ya Iraq na kukuza mazungumzo kati ya dini, lakini kuhakikishia pia amani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Iraq imekuwa ni sehemu ambayo watu wa dini ya Kikristo wanapigwa vita sana na Waislamu. Kwa hiyo wamekuwa wanapitia changamoto, wanapitia mazingira ambayo hayana amani, na hivyo Papa akachukua jukumu la yeye mwenyewe kwenda kuzungumza huko. Amesisitiza kufanya ziara hiyo licha ya ongezeko jipya la maambukizi ya COVID-19 nchini Iraq na hofu dhidi ya usalama wake. Saa kadhaa baada ya shambulio la rocket dhidi ya kambi iliyokaliwa na wanajeshi wa Marekani siku ya Ijumaa, Papa alisema Wakristo wa Iraq hawawezi kuvunjwa moyo kwa mara ya pili. Tunakumbuka mwaka 1999 Papa John Paul wa pili alifuta mpango wake wa safari ya kwenda nchini humo baada ya mazungumzo kati yake na rais wa wakati huo wa Iraq Saddam Hussein kuvunjika. Ndani ya miongo miwili tangu wakati huo, moja ya jamii za zamani ya Kikristo duniani imeshuhudia idadi yake ikipungua kutoka milioni 1.4 hadi karibu 250,000. Hawa ni Wakristo ambao wako kule Iraq. Kila siku wanakuwa wanapungua kwa sababu ya matendo ambayo wanafanyiwa ya kikatili, kwa sababu ya kupingwa Ukristo, kwa sababu ya Waislamu walioko kule. Kundi la IS Kama umeshalisikia basi limekuwa ni moja kati ya kundi ambalo linawanyanyasa Wakristo, kuchoma makanisa, kufanya vitendo vibaya na kusababisha Wakristo wengi kukimbia. Wengine hukimbia kwenda nje ya nchi, lakini wengine huacha na kuogopa kwa sababu tu ya kukosekana kwa amani kwa nchi ile. Lakini Papa amehakikisha kwamba anaenda kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo kwa ukaribu zaidi, akiwa anaenda kwa ajili pia kuonana na viongozi wa dini mbalimbali kule ili waweze kuliweka swala hili sawa. Lakini mwaka jana Papa alikuwa ni moja kati ya watu ambao walitajwa kuwa watu ambao wako very influential, yani watu wenye ushawishi mkubwa duniani, na yeye aliingia moja kati ya kundi hilo, na tunaweza kuona ushawishi wake ambao ameutumia katika kutatua matatizo mengi, kuongelea masuala ya COVID, wakati akiwaambia watu wa makanisa mbalimbali waweze kufunga makanisa ili watu waweze kubaki hai na vitu kama hivyo. Amefanya vitu vingi vizuri ambavyo tumeviona Papa Francis. Kwa hiyo ninaamini pia na hili litaleta matukio chanya, litaleta matokeo mazuri kabisa ambayo yatakuwa ni beneficial kwa ajili ya nchi nzima ya Iraq. Tupate break kwa ufupi, alafu nitarudi kukwambia tunaendelea na nini. Welcome back. Na sasa hivi ninataka nimlete mnyama mmoja hapa Tei ili aweze kukuletea habari za sport pamoja na burudani. Atakuletea habari za entertainment pamoja na sport. Kuna nini ambacho kimejiri? Basi nimkaribishe hapa Tei. Tei, let's go.
Sawa, asante sana Upendo. Mie nina story nyingi kwa kweli, lakini moja kati ya story ambayo nimesema leo nitakusogezea hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba. Jana imeingia nchini Sudani na leo wameanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa klabu bingwa Afrika ambao wanacheza na El Merreikh ya huko Sudani. Sasa maswali mengi ni Morrison na Chikwende kuachwa kwenye kikosi. Sasa kwenye News Basement tunaye meneja wa klabu ya Simba Patrick, ambaye yeye anatuambia sababu haswa ya Morrison na Chikwende kuachwa kwenye kikosi.
Huyu kwa nini akuondoka, huyu akuondoka. Lakini kwa mipango ya mwalimu ameonelea kwamba tuondoke na kikosi cha wachezaji 25 ambao wanaelekea mchezo husika hiyo tarehe 6.
Sawa, na ukiachana na story hiyo, nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii huku nikapita kwenye page ya Clouds FM TZ nikakutana na story ambayo inasema story sio story kumuona rapper AY kwenye filamu, cause harakati zilianzwa kitambo enzi za girlfriend huko, but story inakuja pale anakwenda mbali zaidi na kulamba mashavu ya kushiriki kwenye filamu kubwa duniani huko Hollywood, akishirikiana na manguli ya filamu yenye levels au kwenye level ya dunia. Na kupitia Instagram AY ametupigisha hatua ya backstage kutufanya mashuhuda wa kile ambacho anaendelea kukifanya saa hii, ni pamoja na mastaa wakubwa wa Hollywood ambao tumeona majina yao kwenye milango ile ilikuwa imewekwa kama vile ambavyo unaona kwenye hii video ambayo inapita hapo. Kwa hiyo mengi mazuri, tuzidi kumwombea AY. Hiyo nimeiona kwenye page ya Clouds FM TZ, lakini nawe pia kama unaweza kunidokeza chochote ambacho unacho hapa Upendo. Mimi naitwa Tei, asante kwa kutazama News Basement.
Sawa, baada ya kumsikia Tei na habari alizokuletea, ninaamini umeenjoy sana sana show kwa siku ya leo, na nilikwambia kila siku nitakuwa ninakuletea malkia wa nguvu, na nitakuwa nakuletea watu tofauti tofauti ambao wamefanya vitu tofauti vikubwa ambavyo vimeimpact ulimwengu kwa namna moja ama nyingine. Na leo nimekuletea dada mmoja ambaye anaitwa Rosa Parks. Mwanamke huyu anafahamika kama mama wa uhuru. Wenzetu wanamuita Mother of Freedom Movement. Mwanamke huyu historia yake ilikuja baada ya mwanamke huyu kukataa kuachia siti kwenye daladala kwa ajili ya mtu mweupe. Kwenye gari kwa kipindi hiko huko Marekani, kwa sababu kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi, basi kwenye daladala kulikuwa kuna upande ambao wanakaa watu weusi na kulikuwa kuna upande ambao wanakaa watu weupe. Hivyo ulikuwepo mtu mweusi haruhusiwi kukaa upande wa watu weupe. Na ilikuwa upande wa watu weupe ukijaa, basi wewe mweusi unatakiwa kusimama ili kupisha siti aweze kukaa mtu mweupe. Siku moja wakati wamepanda kwenye daladala hili, mama huyu alikuwa amekaa kwenye siti na dereva akamwambia anatakiwa asimame ili aweze kumpisha mtu mweupe aweze kukaa pale kwa sababu yeye ni mweusi. Unaambiwa mama huyu aligoma kabisa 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 kusimama ili yule mtu mweupe aweze kukaa. Ni kwa nini aliingia katika historia? Yeye sio wa kwanza kufanya tukio hili. Kuna wengine ambao pia waliwahi kugoma kusimama kwenye siti ili kuweza kumpisha mtu mweupe kukaa. Lakini yeye namna ambavyo alifika mahakamani, kwa sababu ilikuwa ukikataa unapelekwa mahakamani na nini, utapitia vitu vingi, changamoto nyingi utakutana nazo. Namna alivyozihendo ilikuwa ni tofauti na watu wengine wote ambao waliweza kuhendo changamoto hizi. Lakini ni moja kati ya mwanamke ambaye alionekana mara nyingi kwenye kampeni na akisimama kwa nguvu na Martin Luther King kwa kipindi kile katika kutafuta ukombozi na haki pamoja na usawa. Mpaka kufika hapo ninakuwa nimefika.
Mwisho kabisa wa show hii ya News Basement, nitoe shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera, lakini kwa Tei umetisha sana jamaa yangu. Lakini pia sana sana nikutoe shukrani za kipekee kwako ambaye umekaa ukiitazama show hii kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapofika tamati. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram Upeisheka. Tukutane kesho.